Lakini ndugu mwenyekiti, pia nitambue uwepo wa watiania wa udiwani kwenye kura zetu za maoni. Lakini kidhati kabisa nitambue uwepo wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyetuwezesha leo tuweze kukutana hapa. Lakini mimi binafsi kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wilaya niwashukuru ninyi ambao mmeacha shughuli zenu kuja kusikiliza mkutano huu. Mmetekeleza takwa na wajibu wenu ambao ni haki yenu ya kimsingi kusikiliza yale ambayo tumekuja kuyazungumza leo hapa. Ndugu mwenyekiti, leo tupo kijiji cha Jimbo, tarafa ya Kaskazini, kata ya Kirongwe. Lengo letu ni kuja kueleza sera, maendeleo tuliyoyafanya na umuhimu wa kuchagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tumewaletea wagombea wetu kutoka Chama cha Mapinduzi na tumekuja kuwaomba ridhaa ifikapo tarehe 29 ya mwezi wa 10 muende mkawapigie kura ili waweze kushika nafasi hizo na kuweza kusimamia maendeleo yetu. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi kwenye kijiji hiki cha Jimbo, ndani ya miaka 5 iliyopita yapo mambo ambayo yatakuja kufanyika baada ya viongozi wetu kuwapa ridhaa. Kwa ni dhahiri kabisa Chama cha Mapinduzi kina dhamira njema, kina maono mapana dhidi ya wananchi wa kijiji cha Jimbo. Ndugu zangu, leo tunapozungumza, ipo miradi mbalimbali ya kimaendeleo imefanyika kwenye kijiji hiki, miradi ambayo ilikuwa ni historia kwenye maisha yetu. Hakuna hata mmoja miongoni mwetu aliwahi kutarajia kwamba miradi hiyo ingeweza kufanyika, lakini leo tunavyozungumza imefanyika na inaendelea kufanyika. CCM oye! Ndugu zangu wa Jimbo, kwa ukubwa wa kijiji cha Jimbo kilitakiwa dahari na dahari kipate miradi iliyokuja miaka 5 hii, lakini haikupatikana. Leo tunavyozungumza hakuna mwananchi yoyote ambaye anaishi kwenye kijiji cha Jimbo au kata ya Kirongwe ambaye hana taarifa sahihi na ujenzi wa shule ya sekondari kwenye kijiji hiki. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi tumekuwa tukifanya vikao vingi na nyinyi, mikutano mingi ya hadhara na wananchi hapa. Mlikuwa na kilio kikubwa cha shule ya sekondari, mlitoa mawazo yenu kwa muda mrefu, mkasema watoto wetu wanaotoka Jimbo, wanaotoka Jojo, wanaotoka Banja wanatembea umbali mrefu kuifata sekondari ya Kirongwe, na mkachukua mawazo haya mkayapeleka kwa wabeba maono yetu, Mheshimiwa diwani aliyemaliza muda wake na leo anatetea nafasi yake, lakini mkampelekea Mheshimiwa mbunge ambaye amehudumu zaidi ya miaka 5, ndiye mbunge wetu.
Jambo gumu haliwezi kufanyika. Lakini kupitia viongozi wetu mahiri hawa, QS Omari Juma Kipanga aliyekaa ahadi toshelezi na akawaambia sitomaliza muda wa miaka 5, nitahakikisha tumejenga sekondari Jimbo. Ndugu zangu, leo tunavyozungumza madarasa 6 yamekamilika kwenye sekondari yetu.
CCM.
Lakini leo tunavyozungumza jengo la TEHAMA limeshaanza kujengwa pale. Ndugu zangu, hii sio kazi rahisi na wala sio ndoto. Ni kazi ambayo ilipata mtu wa kwenda kuisemea na ikapata mtu wa kuja kuisimamia. Lakini ndugu zangu, kwenye sekondari ile, nyinyi ni mashahidi, hakuna watu watafaidika zaidi kuliko kijiji cha Jimbo. Watoto wetu ile adhabu waliokuwa wakiipata kuamka kuanzia 9:30 saa 10 alfajiri kwa ajili ya kuwahi shule, leo wanaenda kuamka saa 12 kamili na watawahi namba pale shuleni. Ndugu zangu, kwenye mambo haya yanahitaji kushikamana na kuungana mkono. Lakini leo tunavyozungumza, Jimbo hii ukienda kwenye shule ya msingi unajua kwamba Jimbo ni ya aina gani. Wengi wetu tumesoma kwenye madarasa ambayo hayakustahili kusoma kwenye shule ya msingi ya Jimbo. Lakini leo tuna madarasa yaliyoboreshwa yenye ubora mkubwa na vijana wetu wanasoma wakiwa kwenye mazingira ya utulivu. Lakini mimi nataka niwaambie, kwa nini viongozi wetu wanayafanya haya? Kwa nini wanaelekeza nguvu kubwa kwenye elimu? Ndugu zangu, hakuna maendeleo bila elimu. Hakuna uongozi bila elimu. Hakuna mtume yoyote kwenye ulimwengu huu aliletwa bila elimu. Kwa viongozi wetu hawa, Mheshimiwa mbunge Omari Juma Kipanga anajua kwenye nafasi yake ya ubunge itafika mahala yeye mwenyewe atasema mimi ubunge basi, kwa umri wake na hatua alizokwisha kufikia. Matumaini yake ni kwamba ikifikia wakati huo lazima atengeneze mbunge mwingine anayetoka kwenye kijiji cha Jimbo. Hawezi kumtengeneza mbunge huyo kama hajaboresha elimu, kwa sababu yeye hakupata ubunge tu kwa mapenzi yetu peke yake, hakupata ubunge tu kwa rangi yake, lakini elimu yake tulijiridhisha kuona kwamba inamwezesha kuwa mbunge wetu kwenye jimbo la Mafia. Kwa ni jukumu lake kuhakikisha anatengeneza vijana wengine ambao kesho na kesho kutwa wataenda kutuhudumia kwenye maeneo mbalimbali kwenye utumishi wa nchi. Ndio maana anafanya jitihada kubwa za kuhakikisha anaboresha sekta ya elimu, akifahamu kwamba hakuna maendeleo bila elimu, hakuna kiongozi bila elimu. Lakini ndugu zangu, mbunge huyu ndani ya miaka yake 5 hajawahi kufikisha miezi 3 kupita Kwenye kijiji hiki na kusikiliza kero zenu, kwa sababu anajua ndiye mtu pekee wa kubeba maono yetu kwenye jimbo hili, ndiye mtu pekee wa kubeba maono yetu kwenye jimbo hili, kwenye kijiji hiki na kuenda kuyafanyia kazi. Anapokuja kusikiliza matatizo yenu ni kwa sababu tu ana mapenzi makubwa na wananchi wa jimbo. Angekuwa si mapenzi yanayotoka kwenye uvungu wa moyo wake, angebaki na ubunge kule Dar es Salaam, akaendelea na mambo yake na familia yake mpaka miaka 5 ikaisha. Lakini kwa sababu ana mapenzi na nyinyi, amekuwa mara kwa mara akiwa pamoja na nyinyi, amekuwa mara kwa mara akiunga mkono jitihada zenu, amekuwa mara kwa mara akiwasikiliza kuhakikisha anatatua changamoto zilizokuwepo. Ndugu zangu, niwaombe na kuwasihi sana, mbunge huyu amerudi tena kuja kuomba ridhaa kwenu. Chama cha Mapinduzi kimerudi tena kuja kuomba ridhaa kwenu. Twendeni tukamuunge mkono kwa asilimia kubwa. Twendeni tukamuunge mkono diwani wetu kwa asilimia kubwa. Twendeni tukamuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa asilimia kubwa, ili haya yanayofanyika yaendelee kufanyika. CCM oye! Wananchi wenzangu wa jimbo, lipo suala la umeme kwenye eneo hili, jambo ambalo limetuletea faraja kubwa kwenye maeneo yote. Ndugu zangu, kwenye eneo la umeme, Mheshimiwa mbunge akishirikiana na diwani amepambana vya kutosha kuhakikisha kila kijiji kinapata umeme ikiwemo jimbo. Lakini hata leo tunavyozungumza, upo mradi mkubwa unakuja kumaliza matatizo ya umeme. Muda si mrefu hakuna kitongoji hakitofikiwa na umeme, na kilichokwisha kufikiwa umeme huu utatanuliwa kuhakikisha kila mwananchi anaweza kuweka umeme kwenye nyumba yake. Mimi naamini ziko changamoto zilitokea nyuma hapo kwenye umeme hapa jimbo, na mkazileta kwa mheshimiwa mbunge, na changamoto zile zote ziliweza kufanyiwa kazi. Umeme huu unaokuja, vitongoji vyote zipo nguzo zinaletwa kwa ajili ya kutanua umeme na kuhakikisha kila mwananchi anaenda kupata umeme. Ndugu zangu, jimbo baada ya kupata umeme, tafsiri yake ni kwamba maisha yetu yanaenda kuboreka kwa sababu ya umeme. CCM oye! Nyinyi mnafahamu jimbo nyuma tulikotoka, hata ukitaka ice cream lazima uende Kilindoni, huwezi kuipata jimbo. Ukitaka barafu lazima uende Kilindoni, huwezi kuipata jimbo. Lakini hata kituo cha mafuta hakikuwepo jimbo kabla ya umeme. Lakini leo unapata mafuta ya petroli kwa bei nafuu, lakini wamama wanafanya ndugu zangu, haya ni maendeleo. Leo akitokea mtu jimbo anabeza haya yaliyofanyika, ndugu zangu, tunatakiwa tumpe elimu pana. Tafsiri yake anataka kuturudisha nyuma na hahitaji jimbo tupige hatua. Mimi najua kwamba jimbo kilikuwa kijiji cha upinzani. Nafahamu kwamba jimbo kwenye suala la upinzani kilikuwa kitovu. Lakini leo atoke mtu jimbo Anachopinga kitu gani? Tafsiri yake anapinga maendeleo makubwa ambayo yameletwa jimbo. Kama yeye alihitaji kuchukua nafasi kwa maslahi yenu, kwa haya yaliyofanyika, kwa nini leo apinge? Huyu mtu hawatakii mema. Lazima tuwe makini. Lakini ndugu zangu, tunao barabara yetu hii ya kutoka Kilindoni Rasi Mkumbi. Ndugu zangu, barabara hii itakapojengwa kwa kiwango cha lami inapita jimbo, haiwezi kupita kokote kama sio jimbo. Barabara imeanza kujengwa na tayari zipo fedha zimetengwa kwa ajili ya kumalizia barabara yetu kwa kiwango cha lami. Barabara hii itakapojengwa, maisha yetu yanaenda kuboreka kupitia barabara. Leo kutoka jimbo kwenda Kilindoni bodaboda ni 10,000 hadi 12,000. Kutoka jimbo kwenda Baleni bodaboda ni 5,000 hadi 7,000. Kutoka jimbo kwenda Kanga bodaboda ni 10,000. Lakini barabara itakapojengwa kwa kiwango cha lami, una uwezo wa kuchukua bodaboda jimbo mpaka Kilindoni kwa shilingi 5,000. Kwa sababu barabara ikiwa mzuri, kijana wa bodaboda ana uwezo mzuri wa kutembeza pikipiki yake na kubalansi mafuta yake. Hizi bodaboda unapotembea gia ndogo, tafsiri yake unatumia mafuta mengi. Mimi niwaambie, tutatoka Kilindoni kwa bodaboda kwa 4,000 barabara hii itakapokamilika.
CCM.
Lakini si hilo tu, barabara hii itakapokamilika, wapo wafanyabiashara watatoka Kilindoni, watatoka nchi ya Mafia, watakuja kuwekeza hapa jimbo. Watakapokuja kuwekeza biashara zao hapa jimbo, tafsiri yake maeneo yenu watanunua kwa bei kubwa, kwa sababu wamefuata ubora wa barabara. Ana uwezo wa kufanya biashara jimbo, baada ya dakika 3 akawa Kilindoni. Kwa barabara ina faida kubwa itakapopita kwenye eneo lenu. Wapo matajiri watakuja kuwekeza hapa kwa sababu ya barabara. Wapo watu watakuja kununua maeneo kwa sababu ya barabara. Sisi leo tunapozungumza kule Kilindoni hatuna maeneo tena ya kujenga. Watu tumekuwa wengi na maeneo yote yamenunuliwa na matajiri. Kwa wapo watu tutahama Kilindoni tuje tuishi jimbo kwa sababu tu ya barabara. Kwa ndugu zangu, mambo haya kwa ujumla wake yanayofanyika, tafsiri yake yanaenda kuturahisishia maisha yetu. Lakini mimi nataka niwaambie, inawezekana mtunza muda ananiambia muda wangu umekwenda. Haya yote yanayofanyika, ndugu zangu, lazima mjue fedha zote ambazo zimekuja kwenye kijiji cha jimbo, ikiwemo afya, umeme, barabara, maji, kuna mtu ndiye mwenye fedha zake, kuna mtu ndiye anayetoa fedha. Leo tunapozungumza kina mama, tuna mradi mkubwa wa maji upo jimbo. Ule mradi utakapomalizika, maeneo yote yana uwezo wa kupata maji safi na salama ambayo yataenda kuturahisishia usumbufu mkubwa wa maji. Ndugu zangu, yupo Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye dhamira yake ya kumtua mama ndoo kichwani bado iko pale pale. Huyu ndiye mwenye pesa. Mheshimiwa mbunge huyu akitoka na maono yetu anayapeleka kwa Mheshimiwa Rais, anayapeleka kwa mwenyekiti wetu wa chama, Anamwambia wananchi wa jimbo wana tatizo 1, 2, 3. Na Mheshimiwa Rais bila kusita, kwa mapenzi makubwa na nyinyi, kwa mapenzi makubwa na mbunge wetu, kwa sababu mbunge wetu ameishi ndani ya miaka 5 kama mtoto wa rais. Mheshimiwa Rais anatoa pesa, anamwambia Kipanga, chukua pesa wapelekee wananchi wa jimbo, nenda katekeleze miradi hii, waambie wananchi wa jimbo na wapenda sana. Kwa ni wasihi sana, yule mama anahangaika dunia nzima kwa ajili ya wananchi wa jimbo, kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya nyinyi wa mama. Na ndio maana vituo vya afya vimeboreshwa, kikiwemo kituo cha afya cha hapa jimbo. Zahanati ya jimbo imeboreshwa. Hata sasa hivi upo mradi uliomalizika karibuni wa ujengaji wa vyoo kwenye zahanati pamoja na kichomea taka. Hii yote ni kuona miundombinu yote inaenda kuwa vizuri. Dr. Samia anawasalimu sana na anawapenda sana. Niwaombe sana wananchi wa jimbo, ifikapo tarehe 26, tarehe 29, twendeni tukampigie kura mama yule, mama mwenye huruma na Watanzania, mama mwenye mapenzi na Watanzania, mama mwenye kila kitu ambacho kinatakiwa kuwa na mama kwenye nchi hii. Twendeni tukampigie kura Dr. Samia aweze kupata kura nyingi na kumpa matumaini kwamba kweli jimbo tunampenda. Ni matumaini yangu kwenu mtayabeba maneno haya yanayozungumzwa na viongozi wetu na kwenda kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Niwasihi sana vijana, tuachane na siasa za mihemko. Hakuna sehemu vijana mnaenda kupata matumaini ya maisha yenu kama siyo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna sehemu mna uwezo wa kupeleka matatizo yenu kama siyo kwa QS Omari Juma Kipanga. CCM oye! Ndugu zangu, niendelee kuwasihi, ifikapo tarehe 29 tuungane pamoja, tuhamasishane kwa pamoja bila kubaki majumbani, kuhakikisha jimbo tunaenda kupiga kura nyingi za Mheshimiwa Rais, kura nyingi za Mheshimiwa Diwani na kura nyingi za Mheshimiwa Mbunge. Hatima ya maisha ya miaka 5 ijayo vijana ipo mikononi mwetu. Hatima ya maisha ya miaka 5 ijayo kina mama ipo mikononi mwenu. Twendeni tukatengeneze hatima ya miaka 5 ijayo. Uchaguzi ni maisha. Uchaguzi ndiyo kila kitu. Niwaombe sana, niwasihi sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. CCM oye!
CCM oye! Makofi kwake, makofi kwake. Mwendeshi ameupiga mwingi. DJ, bila kupoteza muda,